Watu wako moto. Vijana wanasema wana vibe, yani
Wako moto, wana vibe
wako moto. Hapo ni hicho. Kwa sababu unaweza ukaliua kanisa la Mwakipesile.
eh.
Sasa tunasema kwamba Mwakipesile bado yuko mtaani. Sio kwamba unamzingizia shetani. Actually wakikuchambulia sana ndio unaonekana unamfuata shetani. Ila sasa kiuhalisia wakikuuliza wewe mwenyewe haumfuati shetani.
Hii ni Leisa Media na bado tuko mezani tunaendelea. Niko Mwalimu Isaac, niko na Pastor Legani. Tunaendelea na huu mjadala. Pastor ametueleza vitu vingi kwa habari ya uongozi bora na vitu kama hivyo, na amemuelezea Mwakipesile kwa namna ambayo ameelezea hapo. Lakini Pastor Legani, hebu hili kwanza umeelezea hayo, lakini hili kwanza linakaeje sasa? Maana naona kuna vitu vinanitembea kichwani. Kanisa sasa saizi yuko gerezani sasa. Kanisa lake lile au huduma yake itaendelea kama ambavyo yeye alikuwepo, lakini pia watu tunajua walikuwa wanamfuata kwenye chochote anachoongoza yule bwana, wamemfuata yani mwanzo mwisho na mguu kwa mguu, haijalishi ni kwenda mahakamani au kutoka. Sasa je, ule umoja utaendelea mtaani? Kwa sababu mimi nawafahamu wanadamu wanaweza wakaendelea endelea, afu kashangaa baada ya mwezi kila mtu ameenda machimboni. Hebu naomba utusaidie kuelewa labda wasikilizaji wetu.
Kwanza ulivyouliza swali lako ni kama unataka nitoe unabii. Yaani jinsi ulivyoliuliza ni kama unataka uniambie sema neno nabii. Sasa ni kitu cha hatari. Ni kitu cha hatari.
Yeah.
Lakini nafikiri unataka nikupe mtazamo wangu unavyofikiria. Napoliangalia kanisa.
Huko mbele sasa itakuwaje? Yuko ndani sasa.
Sasa hapo unaenda kwenye unabii, lakini actually tubaki tu kwamba ni mtazamo wangu mimi navyoona kwa kawaida.
Mtazamo. Sawa.
Unakuwa sio unabii actually, lakini naweza nikaangalia kwa jinsi nilivyozungumza mambo ya nyuma, labda niuishanishe nachoweza kusema kuhusiana na kanisa lake.
Kwa kawaida. Sawa,
Kilichonifanya mimi niseme Mwakipesile ni kiongozi bora kwa watu wake, mmojawapo ni hicho unachokiuliza kuhusu kanisa lake. Ukianza kulitazama kanisa lake sasa, ndio kama linaanza sasa. Watu wako moto. Vijana wanasema wana vibe, yani wako moto.
Wako moto, wana vibe
Wako organized, yani vijana wamejiorganize, yani
Ndo kwanza wamewaka.
Kwa hiyo kinachonifanya niseme ni kiongozi bora kwa watu wake, mojawapo ni hicho. Kwa sababu unaweza ukaliua kanisa la Mwakipesile, lakini huwezi kuiua spirit ya Mwakipesile ndani ya watu. Unahitaji jitihada ya bidii. Unajua mtu aliyegeuzwa kutoka kahaba akawa Mkristo, akawa anauchukia ukahaba kama anavyochukia kitu kingine, alafu ukamfanya huyo mtu asimwamini, yani aache hicho kitu, yani amwache huyo mtu kwenye akili yake, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Haiwezekani.
Jamaa hajabadilisha tu watu, amepanda spirit yake ndani ya watu. Kwa unavyoona watu ndio ni kama unamuona yeye. Kwa ni kama amejizalisha yeye, wakawa yeye ni wengi. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba Mwakipesile bado yuko mtaani. Unaona? Yaani ni kama tunasema Mwakipesile bado yuko mtaani. Ni kama wakitaka walifuta hili jambo ni kukamata vijana wote na kuwafunga. Hapo ndo wanakuwa wamefaulu sasa.
Aha. Hapo na mfaulu.
Wamefaulu sasa. Kwa sababu bado Mwakipesile yuko mtaani, kwa sababu jamaa alichofaulu ni kupanda spirit. Naogopa mtu ambaye sio tu anakushawishi, anakupandia spirit. Kile kitu sio tu kwamba unamfuata yeye, unakiamini mwenyewe. Hiyo ndo hatari zaidi. Yaani shetani anachofaulu kumuongoza mwanadamu, anakuwekea roho. Kwa hiyo sio kwamba yeye anakuwa anakuambia, wewe tu ile roho inakuongoza, unazini, unafanya nini?
Pepo.
Unaona shetani nguvu yake hiyo. Kwa unazini sio kwamba unamzingizia shetani. Actually wakikuchambulia sana ndio unaonekana unamfuata shetani. Ila sasa kiuhalisia wakikuuliza wewe mwenyewe haumfuati shetani. Wakikuuliza mwenyewe haumfuati shetani. Lakini actually wachambuzi ndio wanakusaidia, hapa ni shetani na nini na hivi. Kwa hata wale watu wa Mwakipesile, mtu akiwaelezea ndio inaonekana kama wanamfuata Mwakipesile. Ila ukimfuata mwenyewe ana msimamo wake yeye mwenyewe binafsi uliosimama.
Kwa hiyo jamaa amefaulu kupanda spirit.
Ah, ila
Sasa spirit unaweza ukawatawanya mahali, lakini wakaenda wakaanzisha kitu hicho hicho kwenye mtaa fulani. Kwa kama ukiwatawanya Tanzania ukawakimbiza, kila mtaa watakaoenda itakuwa ndio spirit. Hata Yesu alichofaulu ndio alifaulu watu wake kuendelea mpaka leo ni nini? Akawaambia hivi, msitoke Yerusalemu. Alijua hata kama nikiwa nawaambia kila siku hawataelewa. Kwa sababu alipotoka kidogo tu wakarudi kufua. Siku hiyo hiyo alipokufa, siku yake ya kesho wakaona Yesu huyu mbona kama ni nani tu, hamna kitu, anatukimbia kijanja.
Alipokufa
Wakaachana naye. Akasema hawa, aliporudi mara ya pili akawakusanya.
Kwa hiyo
Akasema hamna, hapa hakuna kitachowezekana.
vijana.
Hapa cha kufanya sasa, msitoke Yerusalemu.
Ausi.
Nataka niwawekee spirit. Alipowawekea spirit, spirit sasa inawaongoza wenyewe. Wanajikuta tu wanafuata, wako tayari kufa. Ukiona mtu yuko tayari kukufa, maana yake sio tu maneno yanayomshawishi, kuna spirit ipo ndani yake. Ndio jamaa alichofaulu sasa. Ameweka spirit ndani ya watu. Kwa ile spirit inawa drive. Na ile inapo drive wanatembea na hiyo spirit. Kwa ile moli ni ngumu kuifuta kwa haraka. Kwa hiyo ninachozungumza kuhusu Mwakipesile sio kitu ambacho unatakiwa ukichukulie juu juu.
Kwa staili.
Unatakiwa usikichukulie juu juu, ni spirit. Sasa achana kusema spirit mbaya au nzuri, lakini tunaona kwamba spirit ile inawafanya watu walio kahaba wawe sio makahaba. Spirit hiyo inawafanya watu waliokuwa walevi waache ulevi, wavivu wafanye kazi. Kwa hiyo maana yake tunaweza tukajifunza kitu hapo.
Lakini unajua pasta, kwa mtazamo huo kuna kitu unajua nimecheka sana kwa sababu mifano uliyotoa inaleta raha. Lakini pia kwa mtazamo huo naweza yani kama vijana walikuwa wanakamatwa, wanawekwa ndani, wakitoka wako pale pale. Sio kama wanaenda nyumbani, yani sio kama wanatawanyika wanaenda nyumbani, wako moto.
Manake kuna kitu cha kujifunza.
Anyway, yani mimi nadhani na wewe ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa Leisa Media, kuna kitu nadhani unakiona hapa. Yani hata mfano wa shetani, wewe unajua umechekesha. Unajua watu wanaenda dhambini, sio kwamba shetani aliwaambia chochote, hamna alichowaambia, ila wanaenda.
Hajawaambia kitu.
Ila ikitokea ukawafafanulia vizuri sana, ndo wanaanza kuona kumbe ni shetani amenidanganya.
Ndo wanaelewa.
Yani ndo wanaanza kuelewa, ila wanavyofanya hawaelewi kama ni shetani, kumbe
Na ni wachache sana wanakuamini kwa haraka kwamba hapa ni shetani. Wachache sana.
wengi ndio style wanajua ndo maisha yanaendelea.
Kwa sababu ile spirit inawaongoza. Hata ukitoka hapo umeshamuelezea kila kitu, akaa peke yake, ile spirit inamuongoza, anaanza kuzini na kufanya mambo vile vile tena.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu swali nilikuuliza swali kwa habari ya huduma itaendelea au itaendelea, lakini kwa maelezo haya labda kwa sababu katika jambo lolote muda ndio huwa unaongea.
Ya kwamba itaendelea au haitaendelea.
Yani licha unaweza ukasema mengi, lakini muda huwa unafanya nini? Kwa sababu saa hizi si amewekwa ndani miaka 3, sasa hata mwezi haujaisha. Kwa hiyo bado, kwa sababu siku zipo.
Mimi nafikiri ukitaka kuliua kanisa la Mwakipesile labda ufanye deliverance.
Deliverance.
Deliverance, utoe spirit. Uitoe spirit ya Mwakipesile ndani ya watu. Ndio njia pekee.
So Marco unaitwaje sasa?
Sasa kwa sababu nilishakwambia jamaa alichofaulu ni kupanda spirit. Spirit inatolewa kwa deliverance.
Kwa deliverance.
Ukombozi. Sasa ukombozi hatuzungumzii, ni mtazamo tu wa kidunia. Sasa actually spirit aliyopanda jamaa ni ya mtazamo wa kufanya mema kwa mtazamo ambao yeye ameupanda ndani ya watu. Sasa mimi nafikiri cha kukiona hapa ni nini? Ni kwamba kuiondoa hiyo spirit ni jitihada ya mtu mwingine kuweza kuichomoa hiyo roho, kuitupa pembeni.
Na ukichumua lazima upande kingine.
Upande kitu kingine.
Unatoaje afu unaacha kopo?
Yaani uwe na nguvu ya mtazamo uliozidi kile alichoweka ndani ya wale watu.
Hiyo nguvu hiyo.
Sasa angalia kama kile watu kimewabadilisha character zimekuwa njema, ni ngumu wewe kukitoa kwa haraka. Labda kama kingekuwa na effect.
Kama kiwa kina madhara.
Wakishaanza kuona effect ndo wanasema okay, hapa tutaangamia. Hiyo spirit wanakuwa wanaomba msaada wa kuiondoa. Kwa nachoweza kuona hapa ni kwamba hata kama unaweza ukafikiri kanisa labda litasumbua au halitaendelea, hiyo sisi hatuwezi kujua.
Endelea au halitaendelea.
Lakini kimsingi ni kwamba kanisa litaendelea ndani ya mioyo ya watu kwa maana ya huo mtazamo wa spirit jamaa aliyeipanda ndani yao. Yeah, kama Yesu alivyokuwa amefanya.
Basi sawa, mimi nadhani watu kuna kitu wamepata na kuna kitu wameelewa, lakini pia hawakatazwi kuweka komenti zao.
Actually.
Na sisi hatuko hapa kuponda au kusifia, tuko hapa kwa ajili ya kujadili mtazamo wa jamii, kwa sababu na sisi tupo kwenye jamii, lakini tunatamani kuona jamii tunajadili kwa pamoja.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wewe ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa Leisa Media, Usituweke upande wa kuponda au kuto kuponda, hapana. Lakini tupo kwenye upande wa kuweka vizuri jambo lolote katika nini jamii. Kwa hiyo na wewe ukiwa na mtazamo wako unaruhusiwa.
Unaweza ukatoa.
Bwana, kwa hili mimi naona moja mbili, alafu sisi tunaweza tukaja mezani na sisi tukasema watu kadha wa kadha wamesema hivi na lakini na sisi tunaweza kuchangia moja mbili Nadhani naomba niseme asante, tukutakie majukumu mema.
tatu.
Nadhani Pastor kuna neno la mwisho?
Hapana.
Basi tuwatakie watu majukumu mema. Asante. Hii ni Leisa Media, mezani ni Mwalimu Isaac na Pastor.